Yaani hapa hivi kijana umeyapata kabisa, hapo umeyapata. Yaani hapo hivyo uligusa mahali pabaya, ndo maana uko hivyo. Yaani kwanza mimi mwenzako hapa hivi nina raha mimi babao. Nina raha kwa maana we mtoto ulikuwa msumbufu, una kampani kubwa lakini usumbufu hauachi. Kwa hiyo hiyo ndo raha yangu sasa, kwa kuwa umekuwa bubu. Mpumbavu zako wewe. Yaani mi babao katika kipara hiki nina mahesabu nyingi sana. Kwa kuwa nimemaliza shule tena nikaanzia, kwa hiyo shule imejaa kichwani. Kwa maana ticha yangu aliniambiaka 2 kuongeza 2 ni 10,000. 10,000 kuongeza 10,000 ni 20. Kwa kuwa hapa hivi nina akili ya mathematics ya wapi, yote yamejaa kwenye kichwa changu. Nikipiga mahesabu, yani hapo hivyo uligusa mahali pabaya mwanangu, mpaka ukawa bubu. Kwanza mimi mwenzako hapa hivi nina raha, kwa maana we kitoto kwanza kenyewe kisumbufu. Hata basi aliyekufanyia hivyo angekuwa basi ungeishi na amani.
Hebu kwanza nicheke jamani. Asi babaye. Babaye wakwio, ausikia taibu kweli eh? Ausikia taibu kweli wao kumwambia mwanao hayo maneno kweli ya kumvunja moyo eh? Kweli. Bufupi kambilikino.
Yaani we roboti sijui kama nianzie wapi niishie wapi. Kwa maana una shingo ndefu kama mfuza wa Marekani, alafu naweka kichwa kama vile tofari. Yaani wewe hutatoboa kimaisha, sijui kwanza kwa nini mwanangu kakutengeneza. Asema nini ya nyoko? Ya nyoko ya kwio. Angalia urefu. Urefu kama mti ya mkaratusi, mimacho kama migorori, kichwa kama kitunguru kilichochomwa. Ndo siregee sasa. Yaani wewe umeyataka. Kwako umeyataka utayapata.
Jamani, kicheche nimemkomesha leo. Mpumbavu zake. Huyu kajikuta nani mpaka niulize maswala ya matopolo? Naenda kulomba interview alafu ananiuliza jina langu nani? Sangelitazama kwenye pepa. Kumbe huyu kweli maandazi bwabwa la kupitiliza. Yaani hili niliuji kupitiliza. Lichizi kabisa. Jamani, siku nyingine aje kunichezea yataona. Nitamvuta wenye mshenzi. Pididi kayata, pididi kayata, pididi kayata, pididi kayata, pididi kayata. Jamani, naona sasa umerudi. Jamani, we, nina taarifa nzuri mke wangu. Jamani, niambie kulikoni tena? Mbona naona kama vile unawaka, yani unakuja na watu fulani hivi ambayo sielewi mume wangu. Kulikoni?
Yaani bosi ashakuwa kiziwi, sitaki shobo nafanya kazi.
Jamani, kwa hiyo kwa kuwa bosi ameshakuwa kiziwi, wewe kwa hiyo unachukua nafasi yake, si ndio? Kwa hiyo hutaki shobo na sisi wafanyakazi. We nani hapa? Eh? Si roboti kiuno wewe. Nasikia taibu.
Jamani, sitaki fujo na hiyo kichwa ya bomu.
Jamani, yani hivyo usikia taibu. Kwanza angalia la kwako. Yaani kichwa kama futa kweli, tena futa mnato.
Wasemaje?
Samahani sana kijana, nilikuwa naomba unielekeze njia ya kwenda kampu ya, kwa hiyo kama utojali, lakini samahani sana kwa kusumbua, ya kwa usumbufu wangu, samahani sana kijana. Samahani sana kijana, labda hujasikia. Nimesema uweze kunisaidia njia tu kuniongoza nifike kampu, kwa hiyo kama utojali, lakini nakuomba kijana. Kwa hiyo nakuomba sana kijana, tafadhali nielekeze. Kama unapajua nielekeze kijana. Ko, kumbe ni wale wale. Lakini samahani kijana. Samahani kwa usumbufu. Mimi naondoka, nitaulizia wengine huko mbele. Kumbe libubu.
Kwanza nimshukuru Mola kwa kuwa nimekutana na wewe kijana. Lakini kwenye upala huo sidhani kama utatoboa kimaisha. Na hayo madineti ya kuogota jalalani, alafu masikio kama popo, alafu pua ndefu kama ya Waindia. Yaani hapa hivi sidhani kama utatoboa.
Lakini kijana, mimi kuku wangu kavuka barabara, na mimi navyomjua mke wangu anauliza maswali mengi. Kwa hiyo nataka uweze kunisaidia kijana, maswali moja baada ya nyingine.
Samahani sana mzee wangu, mimi tu ni mpitaji. Na nilikuwa naulizia njia ya kwenda hapo kampu. Kwa hiyo kwa kuwa umeniuliza swali mzee wangu, na mimi ni msomi sana, kwa hiyo nitakujibu. Ondoa hofu.
Haya sasa, yaani hapa ndo swali la mwisho kijana mwenye upala wa kuvuka moshi, yaani upala mkubwa kaa njia ya kuzimu. Haya, tuachane na hayo. Haya, hii ndo swali la mwisho kijana. Hivi ni nini tofauti ya ndizi na gari?
Yaani mzee wangu, gari lina magurudumu manne ila ndizi ina password. Hiyo ndo tofauti hapo, gari na gurudumu.
Hii jamani, kumbe likaka lizuri. Jamani, Mungu ameumba kweli eh? Kaka futa mnato kabisa yani eh? Huyu hapa hivi ananitosheleza kabisa. Huyu ananitosheleza kabisa. Ukisema tena mimi futa mnato unakosea roboti. Unanikosea tena, unagusa mahali pabaya sana. Unasikia? Unanikosea. Yaani mimi mwenzako pepe nishakupenda we mkaka. Kwanza we mwenyewe handsome boy vile vile, yani futa mnato. Eh? Unalipiga huku unalipiga huku kweli. Mimi mwenzako nishakupenda. Yaani hayo mimacho jinsi kwanza unavyonitolea. Mimacho kama goroli. Eh? Tena goroli la dhahabu kweli. Eh, we mkaka. Kumbe we roboti ni kizazi kabisa. Yaani we kiroboti we ni kizazi cha kutupa mbali. Nasema nachapa kuna chapa huku kwa nyoko. Wewe unifahamu? Labda unifahamu we roboti. Usicheze na mimi. Yaani ukicheza na hii familia, utakuwa umegusa mahali pabaya, yaani fasi pabaya. Angalia kule, lakini kalembo. Usinizoee. Mzee mbona simkuti hapa? Atakuwa ameondoka wapi huyu? Ah, mzana mengi. Yoya babu kizee, nakuomba urudi babu kizee. Njoo. Ko, naona umekuja. Ko. Halo. Akapa kweli. Ah, sababu nimekuja hapa kuomba msaada. Mimi nataka umpatie mtoto wangu naye awe na nguvu za kichawi. Kwa maana mtoto wangu ni kama vile anahangaika, anataka awe kama mimi. Lakini na kingine mimi sitaki mke wangu ajue kama mimi nina mtoto. Hicho sitaki.
Sawa sawa, usiwe na wasiwasi, nitafanya hivyo. Kwa hiyo wataka mwanao tu awe na nguvu, sio lingine, au sio? Kama ni hiyo nitafanya hayo, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Ko, ko, ko. Ndiyo babu kizee, hayo tu ndo ambayo nilikuwa nayataka. Mwanangu awe na nguvu za kichawi ili wale waliomsumbua awalipizie kisasi. Wale waliomsumbua watamkoma. Ko.